Sasa mkurugenzi na timu yako, sisi tunawapatia wiki moja tu, tunataka tuone hapa pamekamilika within a week. Sasa leo sijui ni tarehe ngapi? Leo ni tarehe 14. Ukiongeza siku 7, 21. Tunataka kila kitu hapa kikamilike, kila kitu. Na Lemo anza kujipanga kuwaletea angalau watumishi wa kuanzia wachache hapa ili huduma zianze. Kwa hiyo sisi hatuna muda tena wa kupoteza na kuendelea kufanya ziara hapa.
Ombi langu mimi kwanza nashukuru umetoa siku 7. Mimi ombi langu ni kwamba waharakishe tu kutufungulia zahanati. Sisi wazee tunahangaika kwenda mbali kwa matibabu. Ilikuwa ni hilo tu.
Zahanati ikikamilika itatusaidia kusumbuka kwenda Ikonda na usumbufu wa kubeba mtoto kwenda mbali. Itakuwa sasa rahisi kufika hospitali, mtoto kama ameugua itakuwa ni kirahisi. Sasa hivi tukitaka kupeleka mtoto Ikonda mpaka tukodi pikipiki ni mbali. Ukitaka kwenda hata Negezi kule mpaka ukodi pikipiki au usubiri mabasi. Sasa mtoto kama anaumwa usiku itakuwa ni kirahisi tu kufika hapo hospitali.
Omba hapa hospitali yetu ifunguliwe mapema, kwa maana tuna usumbufu sana kwenda Ikonda. Kwanza hapa Ikonda kuna mto, hatuna daraja la kupitia. Ukiwa na mgonjwa anaweza kufia njiani, hata mama mjamzito anaweza kujifungulia njiani. Lakini hiyo hospitali ikifunguliwa, wajawazito tutakuwa tunawaleta hapa. Kuna kijiji jirani Mwajiginya, wenyewe wanahangaika. Hii ni kata ya Mwaweja, wanahangaika kutoka Mwajiginya mpaka hapa Ikonda.
Tayari kwa mkoa, kwa halmashauri ya Kishapu zipo maboma matatu ambayo yameletewa fedha kwa ajili ya kukamilisha, mojawapo ikiwa ni hii. Serikali inataka kuona kwamba maboma haya yanakamilika haraka iwezekanavyo, tunaleta watumishi na dawa zinaanza kupatikana. Tunapochelewa hivi inatufanya sisi tushindwe kuisajili ili ianze kupata mgao wa dawa.